Kufuatia hatua hiyo, nimezungumza na Profesa Honest Ngowi, yeye ni mchumi.
Aha, tuweke muktadha mkubwa, tuelewe kwamba Benki ya Dunia hugawanya nchi katika makundi mbalimbali. Kuna nchi za uchumi wa chini, kuna nchi ya uchumi wa kati na uchumi wa juu. Sasa kilichotangazwa hapa ni kwamba sasa Tanzania imeingia kwenye hilo kundi la nchi za uchumi wa kati, na lazima tujiulize tulikuwa wapi. Maana yake tulikuwa kwenye uchumi wa chini, na lengo letu la kisera ukiangalia Vision 2025, kwa maana dira ya maendeleo 2025, ilikuwa kwamba ifikapo 2025 tuwe kwenye uchumi wa kati. Sasa ni kama vile tumefika pale karibu miaka 5 kabla. Lakini lazima tuelewe ili kundi la uchumi wa kati lina makundi mawili tena. Kuna uchumi wa kati wa chini na uchumi wa kati wa juu. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni wala tulichopewa na hiyo Benki ya Dunia tuseme ni kuingia kwenye uchumi wa kati ngazi ya chini, kwa maana ya kwamba wastani wa pato la kila Mtanzania kwa mwaka, na huu ni wastani, lazima ieleweke, ni kwenye dola 1036 hadi dola 4045 hivi, ukizidisha mara shilingi 2316, 2310, kwa maana ya bei ya dola moja kwa shilingi ya leo, utajua ni shilingi ngapi. Maana yake tunazungumza milioni zaidi ya 2 mpaka kuelekea milioni zaidi ya milioni 4 kwa mwaka. Ndiyo tafsiri yake.
Profesa, yule mtu wa kawaida tu wa maeneo ya pembezoni mwa Tanzania anawekwa katika uwiano upi na yeye amenufaikaje na hili?
Aha, nilianza kusema huu ni wastani na kitakwimu kuna kitu kinaitwa outliers kwenye statistics. Kwa maana yake hapa tumechanganya wastani wa kipato cha Mo, wastani wa kipato cha Mzee Bakhresa, wastani wa kipato cha matajiri wote unaofahamu hapa Tanzania na yule mwenye kipato cha chini zaidi, ukajumlisha vyote ukagawanya kwa Tanzania milioni 50, ndio unapata hiyo wastani hilo. Sasa wastani siku zote utabakia kuwa wastani, bado watakuwepo pembezoni kabisa, wa pembezoni kabisa, alafu kuna hapa katikati. Kwa hiyo kusema kweli kuna mtu ambaye wala hii hataisikia mahali popote wala haitakuwa na maana yake, kwa maana ya kwamba mlo ule mmoja alikuwa akiula jana ataula kesho na kesho na kesho kutwa. Lakini nchi kama nchi tumeingia kwenye hilo kundi, tumeingia hiyo ligi ya Morocco, ligi ya Tunisia, ligi ya Kenya, ya Zambia, ya Senegal na nchi kama hizo. Lakini pia lazima kufahamu pia unavyoingia kwenye kundi hilo la hizo nchi, bado lile kundi la chini, kuna kundi la juu zaidi ambalo tunapaswa bado kuelekea. Lakini lazima ujue pia kuna hasara zake kwa kiasi fulani kwa kweli, ambacho mara nyingi huwa wengi hatuzungumzi. Unavyoingia kwenye kundi hili ni mtoto umekuwa, utaacha sasa kubebwa na mama, itabidi utembee mwenyewe sasa. Kuna baadhi ya misaada hatuta qualify tena kuipata. Kuna baadhi ya mikopo hatutaipata tena kwa masharti za nafuu, tutaipata kwa masharti ya kibiashara ya mtoto aliyekomaa kwa sasa hivi.
Tanzania inakuwa kwenye nafasi gani inapoingia kwenye kundi hili hata kama ni la chini kwa uso wa dunia?
Aha, sasa ndio maana yake upande mzuri wa maana yake, na ndio sababu lengo ilikuwa ni kuelekea kule. Nchi hata siku moja haiwezi kuwa na lengo la kuelekea mahali ambapo sio pazuri. Unavyoingia kundi hili kuna maana nzuri vile vile, kwa maana ya kwa mfano kwenye uwekezaji, wawekezaji wanavyokuja utizama, je, hiyo nchi iko kwenye kundi gani? Unavyosema iko kwenye nchi ya uchumi wa kati, maana yake wanaanza kujua vipato hivi viko juu kiasi fulani, wanajua huduma za jamii hizi tunaita social amenities, elimu, afya, miundombinu na kadhalika, iko katika hali bora zaidi. Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni msaada kwa maana ya kuvutia wawekezaji, na inavyokuwa hata nguvu tu ya fahari ya nchi. Unajua siku zote kuwa nchi maskini sio sifa nzuri, sio sifa nzuri. Kwa hiyo unavyokwenda kwenye kundi la kidogo kuelekea huko kwenye utajiri, ni kitu cha kujivunia.
Unadhani ni sekta gani muhimu sana ambazo zimenyanyua Tanzania kuingia kwenye kundi hilo?
Sasa pato la nchi huhesabiwa kwa kutizama ongezeko la bidhaa na huduma, ile thamani ya fedha ya bidhaa na huduma katika nchi. Sasa unaangalia zile sekta ambazo zinakuwa zaidi. Kwa nchi yetu kuna sekta ambazo zinakuwa kwa tarakimu mbili, double digit, kwenye madini, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo, kwenye sekta ya fedha, na sekta kama hizo katika ujumla wake zimechangia sana kwenye kuongeza hilo pato la taifa. Lakini lazima ujue pia hapa tuna haja pia ya kucontrol tunasema population. Maana yake lile pato la taifa tumelichukua tukagawanya kwa idadi ya watu. Sasa kama idadi ya watu itaendelea kukua kwa kasi kubwa kuliko pato la taifa, tunaweza tukijikuta tukidorora na kurudi tena kwenye kundi la chini. Kwa hiyo ni muhimu kama tunataka kubaki hapa kwenda juu zaidi, kuongeza pato la taifa, lakini pia kuhakikisha kwamba kasi ya ukuaji wa idadi ya watu haiendi juu sana.